Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika kuelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Maun. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala tu'amil miskin, mpaka mwisho. Sura hii katika faida zake zinazungumzwa, inasema kwamba man qara'aha ala maun, mtu yoyote atakayeisoma sura hii katika chombo chake ambacho kinamsaidia kazi zake. Kama una chombo chako umenunua, iwe ni gari, iwe ni ndege, iwe ni pikipiki, iwe ni baiskeli, kitu chochote ambacho ni chombo ambacho unakitegemea wewe, kisha kile chombo ukakisomea hii Suratul Maun, anasema hurisa minal kasri, chombo hicho kitalindwa, kitapata ulinzi na kuvunjika. Hakitovunjika chombo hicho, wala hakitopata ajali chombo hicho, wala hakitopata majanga chombo hicho utakapokisomea hii araaita alladhi yukadhibu biddin, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili akasema, waman dawama ala qiraatiha qabla qawlihi, na mtu atakayedumu kuisoma hii Suratul Maun kabla kutamka kitu chochote, kabla ya kuomba jambo lolote, umekaa kitako mwenyewe ukasoma araaita alladhi yukadhibu biddin kabla ya kuomba dua zako, basi anasema wa ujibat da'watuhu, dua zako zote zitajibiwa ukishaomba dua zako. Yaani kama unataka uombe dua zako, isome hii araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim mpaka mwisho, kisha ndipo omba dua zako. Sasa kabla ya kuomba dua zako, Allah ashakujua wewe unataka kitu fulani, na pale pale Allah anakujibu dua zako. Ndiyo maana yake. Ndio maana akasema waman dawama ala qiraatiha qabla qawlihi, na mtu atakayedumu kuisoma sura hii kabla ya kutamka kauli yake, kile kitu ambacho anataka akiombe, wa ujibat da'watuhu, basi dua zake zote zitajibiwa kabla ya kuomba. Hii ndio maana yake na ndio faida ambayo inapatikana katika Suratul Maun. Isome sura hii inshallah, kaifanyie kazi sura hii, Mwenyezi Mungu atakujalia na atakupa kile ulichomuomba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.